بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tunaendelea darsa yetu ya kitabu Mudhakkiratu Ta'lim al-Lughati al-Arabiyya li ghairi natiqina biha, na tuko mwishoni mwishoni insha Allah taala. Katika karatasi ya 75 anasema tahniyatu bishahri mubarak, yani kutoa pongezi. Tahniya ni zile pongezi, kutoa pongezi bishahri almubarak, kwa ajili ya kuingia mwezi mtukufu. Anasema katika kitabu rahimahullahu ta'ala, a'zama Allahu alayka bi ni'mati hadha ash-shahr. A'zama Allahu, Allah afanye kuwa kubwa juu yako neema za mwezi huu. Wa aanaka, na Allah kusaidie wewe, ala siyamihi, juu ya kufunga kwake mwezi huu, wa qiyamihi, na kusimama kwake mwezi huu katika qiyamul layli, kusimama usiku. Wa manahaka almazida, na Allah akupe wewe, kwa sababu manaha manake ai a'ta yu'ti, Allah akupe wewe almazida, ziada, min fadlihi, kutokana na fadhila zake, wa ni'amihi, na neema zake ambazo ni nyingi. Wa khatama laka bisaadati, na Allah akuhitimishie wewe kwa wema alazima, uliokuwa mtukufu. As-saada, wema au utukufu pia, fi akhiri hayatika, katika mwisho wa uhai wako. Allah akujalie mwisho mwema, na sisi sote Allah atujalie mwisho mwema, amin. Tahniyatu sadiqi li sadiqihi bil Eid, pongezi za rafiki kwa rafiki yake kwa Eid. Sadiqi al-aziz, ewe rafiki yangu mtukufu, salaman wa tahiyat atira, salamu na maamkizi yaliyokuwa mazuri, atira mazuri. Mathalan wahid yaqul lak, mfano mtu anakuambia wewe, yani yuthni alayka thanaan atiran, anakusifia wewe sifa zilizokuwa mzuri, ndo atir. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ba'd, baada hayo, uhanniikum bihadha al-Eid al-Majid, ninakupeni pongezi nyinyi kwa hii Eid iliyokuwa tukufu. Aadahu Allahu alaykum, Allah airejeshe kwenu nyinyi mara nyingine, awaman adidatan, miaka mingi muikute hii Eid. Awam ni jamu ya amun, mwaka mmoja, ikiwa mingi inaitwa awam. Kwa Allah arejeshe katika baadhi, kila miaka mingine inayokuja mbele pia Allah arejeshe tena. Watawfiq, na Allah ajalie watawfiqa almaqruna, Allah ajalie tawfiki kuafikisha iliyoambatana tawfiki hiyo bisafai albali wassurur, yani kusafika albal, yani akili. Kwa hiyo inapokuta hiyo Idi mwana akili zenu bado ziko sawa. Wasurur kadhalika, furaha zenu ziwe ni safi kabisa. Bisafai ay annaqa safian, akili ziwe bado zina ziko sawa, hazina maradhi, na afya zenu na siha.
Kadhalika muwe na surur na furaha kila mwaka inapokuja Eid. Asalullah an yaj'ala ayyamakum kullaha a'yadan, namuomba Allah awajalie masiku yenu yote yawe ni Idi. Wa an yumatti'akum bin-ni'mati wal afia, na Allah awape nyinyi, ay awajalie nyinyi, ndio yumatti' amtaa, yani nile Allah kujalia mtu kumpa afya na umri mrefu wenye taa ndani yake. Kwa Allah ajalie afya, neema zilizokuwa nyingi na afya. Wayudima alaykumul musarrat, kadhalika Allah adumishe kwenu nyinyi mambo yenye kufurahisha, daima muwe na furaha. Ai almasarrat maanake ni farhu wa surur. Khatiman, mwisho, ukarriru qawli, na kariri kauli yangu, sadiqi almukhlis, ewe rafiki yangu mkweli, kullu amin wa antum bikhairin, kila mwaka Allah ajalie ukifika na nyinyi mko katika khairi, mwaka uje hali ya kuwa mko katika neema na khairi. Sadiquka alwafi, rafiki yako mkweli mwenye kutekeleza ahadi. Sadiqun, rafiki, yuhanniu sadiqahu, anampa pongezi rafiki yake, bimunasabati al-aam al-jadid, kwa mnasaba kuingia mwaka mpya. Sadiqi al-karim, ay rafiki yangu mtukufu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ba'd, uqaddimu laka sadiqi al-wafi, natanguliza kwako wewe rafiki yangu mkweli, akhlas at-tahani, yani pongezi ambazo ni za ukweli zimetakasika, wa asdaq at-tamanniyat, kadhalika na matarajio yaliyokuwa ya kweli. Tamaniyat ni yale matarajio. Bimunasabati al-aam al-jadid, kwa mnasaba kuingia mwaka mpya. Wa tamanna laka, na nakutakia wewe, dawama siha, kudumu kwa afya, wal afya, na afya maana moja. Kadhalika nakutakia wewe wa husna alhal, hali iliyokuwa mzuri. Ja'ala Allahu alayka hadha al'am, Allah kujalie wewe katika mwaka huu, wa ala jamii afradi usratika, na wale wote katika jamaa zako, katika ukoo wako, wa muhibbika, na katika wote wale marafiki zako, Allah ajalie a'wama as-saada, miaka iliyo na furaha na neema na utukufu. Khitam au khitaman, mwisho kabisa. Khitama au kusema au khatiman, zote sawa. Khitaman, mwisho kabisa. Ukarriru, na kariri, tahniyati, pongezi zangu, bisanati aljadida, kwa mwaka mpya. Wa kullu amin, na kila mwaka, wa antum bikhairin, uje hali ya kuwa ninyi mko katika khairi. Na hii lakini ni ghairu mashru'in, ni jambo ambalo haliko katika sheria, bali halifai. Wanachuoni wanasema ni uzushi kupongezana kwa sababu kuingia mwaka mpya wa Kiislamu au wa Kikristo, zote mambo ambayo lam yathbut ani nabii sallallahu alaihi wasallam shay, hakuna chochote kilichothibiti, haifai, ni haramu. Ama dua kwa ajili ya kuingia mwezi mpya, hiyo sawa, au kupeana pongezi kwa kuingia Ramadhani sawa, lakini bisanati aljadida la yajuz, kwa kuingia mwaka mpya haifai, haram. Tahniyatu, pongezi, bizifafi sadiqi, kwa harusi ya rafiki. Sadiqi alaziz, ewe rafiki yangu mtukufu mbora, hafidhaka Allahu, Allah kuhifadhi. Tahiyatun wafaun wa ikhlas, yani mamkizi ya uaminifu na yenye utiifu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ba'd, baada ya hayo, yusaiduni, inanifurahisha mimi, an aghtama hadhihi alfursata as-sa'ida, inanifurahisha mimi kutumia fursa hii, sababu al-ightinam ni ile al-ihtimam, kutumia fursa muhimu. Kwa inanifurahisha mimi kutumia fursa hii tukufu almubaraka, iliyobarikiwa, liuqaddima laka, kwa ajili ya kutanguliza kwako wewe, tahani, Pongezi zangu alqalbiyya as-sadiqa, pongezi zangu ambazo zinatoka katika moyo tena za ukweli, za ukweli. Bizawajika as-sa'id, kwa ajili ya kuoa kwako harusi ambayo yenye furaha. Ila al-anisa, kwa kiliwazo, ndo anisa, al-anisa kiliwazo, allati, kiliwazo ambacho urifat, kimejulikana, bi khalqi al-azim, kwa tabia zilizokuwa mzuri, ambayo ni harusi. Harusi yajulikana kila mmoja kwa nini endapata furaha, ndaliwazika. Kwa ni kiliwazo ambacho kinajulikana qadiman wa hadithan, tokea kale na zamani, na sasa ni kuwa ni kiliwazo. Hanian laka, pongezi kwako. Warju laka, na nakutarajia wewe, min a'maqi qalbi, kutoka katika dakhil a'maq, umuq ni ile ndani, deep in deep, kutoka katika ndani kalbi ya moyo wangu mapenzi, na kutakia wewe hayatan zawjiyatan saida, na kutakia wewe maisha ya harusi yaliyokuwa mazuri. Maisha hayo tudhalliluha, yamefunikwa, yawe yamefunikwa maisha hayo na ruhul mahabbati, na roho ya mapenzi, watafahum, na roho ya kufahamiana. Mufahamiane huku mnakokwenda, maisha yawe mazuri, wa hakadha. Wa arju Allah, natarajia Allah pia, an yaj'ala ayyamakuma, ajalie siku zenu zote nyinyi wawili saida, ziwe ni tukufu ni bora. Au an yarzakuma, na Allah awaruzuku nyinyi banina, watoto, wa banat. Banin, Allah awaruzuku nyinyi watoto wa kiume, wa banati, na watoto wa kike. Imeleka salihin, waliokuwa mwema, Allah ajalie hivyo. Barakallahu laka, Allah akubariki wewe, anamimine baraka zake kwako, wa baraka alayka, na Allah pia akubariki juu yako, wa jamaa bainakuma bikhairin, na Allah akusanye nyinyi katika khairi. Na hii ndio dua ambayo anaambiwa mtu baada ya kushafunga ndoa, wala haambiwi sijui nini nini akapigwa magumi, anaambiwa dua hii. Khitaman, mwisho kabisa, mwisho kabisa, taqabbala sadiqi alaziz. Taqabbal maana kama pokea, ewe rafiki yangu mtukufu, khalis hubbi, mapenzi yangu ya kweli kabisa, pokea kutoka kwangu. Ni mimi rafiki yako sadiquka almukhlis, rafiki yako mwaminifu mtiifu. Mtu atataja jina pale. Naam, tayib, barakallahu fikum. Kisha akasema jawabu risalati sabiqa, jawabu la risala iliyotangulia. Sadiqi alhabib, ewe rafiki yangu kipenzi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ba'd, uqaddimu laka azka tahiyati, natanguliza kwako wewe mamkizi yaliyokuwa matakasifu, yaliyotakasika zaidi. Natanguliza kwako wewe mamkizi yaliyotakasika zaidi, wal ashwaq, na yale raghba, mapenzi, shauq. Al ashwaq ni jamu ya shauq, na yale mapenzi. Istalamtu risalataka alkarima, kwa hakika nimepokea barua yako tukufu, almuarrikha, ambayo ina tarehe fi kadha, wallati, na barua ambayo tahmilu, inabeba, ila tahanika as-sadiqa, zile pongezi zako za kweli, bizawaji, kwa kuoa kwangu, wa kana lirisalatika, na imekuwa barua yako allatifa, nyepesi ndogo, imekuwa risala yako nyepesi ndogo, ablaghu al-athar fi nafsi, ina athari zaidi katika nafsi yangu, imeniathiri. Liannaha sadiratun, kwa sababu barua hiyo ni yenye kutoka, an qalami sadiqin, kutoka katika kalamu ya rafiki yangu mkweli. Kwa hiyo imeandikwa, imenigusa. Athiqu fi wafaihi, ambaye ni mkweli zaidi.
Katika utekelezaji wake na ahadi zake, wa ikhlasihi, na uaminifu wake na utiifu wake. Inna risalataka, hakika barua yako, ayuha as-sadiq alwafi, ewe rafiki yangu, ayuha as-sadiq alwafi, ewe rafiki yangu mwaminifu, mtiifu, mkweli. Dhakartani, kwa hakika umenikumbusha mimi, sadaqatana, ule urafiki wetu, ay mawadda, yale mapenzi yetu, as-sabiqa ay qadima, yale yaliyotangulia, imenikumbusha, imenigusa hii barua. Kadhalika imenikumbusha wal ayyam aljamila, na siku zilizokuwa mzuri, allati, ambazo qadainaha, qadainaha, manake siku hizo Kiswahili tunasema ni tulizipita hizo siku, kwa sababu qadha ni ile hukumu au kutumia kitu, lakini hapo qadainaha maana zile siku tayari tulipita huko nyuma kuishi nazo. Qadainaha aman, umenikumbusha siku ambazo tumeishi tayari, tumeshazipita siku hizo na kuzitumia siku hizo. Aman, mwaka mmoja tena kupita. Wa akhiran, na mwisho kabisa, shukran jazilan, shukrani zilizokuwa nyingi. Wa atamanna laka, na nakutakia wewe, kulla tawfiqi, ila tawfiki, wa falah, na kufaulu. Sadiquka alwafi, rafiki yako ambaye mkweli mwenye kutekeleza ahadi, ataandika jina lake. Risalatun min alwaladi ila usratihi, barua kutoka kwa mtoto kuelekea kwa familia yake. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah, Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ya usrati alaziza, enyi familia yangu tukufu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ba'd. Kayfa halukum fi Dar es Salaam, vipi hali zenu huko Dar es Salaam? Hal antum bi khair, je nyinyi mko katika khairi? Nahnu huna fi Zanzibar, sisi hapa Zanzibar, bisihhatin jayyida, tuko katika afya mzuri. Walakin la na'rifu akhbarakum, hatujui nyinyi habari zenu huko. Liadami husuli, kwa kukosekana kupatikana, ala risalatikum, barua zenu hazipatikani, au barua yenu haipatikani, bimuddatin tawilatin, kwa muda mrefu tena hatupati barua zenu. Kipindi hicho kwa hakuna nini, simu, ni barua tu. Kaifa halu abi wa ummi, vipi hali ya baba yangu na mama yangu? Hal huma bisihhatin jayyida, je wao katika afya siha mzuri? Wa ukhti Laila, na vipi dada yangu Laila? Wa akhi Ibrahim, na vipi na kaka yangu au ndugu yangu Ibrahim? Kaifa haluhuma, vipi hali zao wawili hawa? Ammi Yusuf, ami yangu Yusufu, Kiswahili. Wa anta Yusuf, mashaallah. Maana huyo Yusuf kwa pamoja na sisi hapa, huna hapa, fi Darajani, mji mkuu wa Unguja, asimatu Zanzibar. Yuallimu al-lughata al-arabiyyata, anafundisha lugha ya Kiarabu, fi markazi ad-da'wati al-islamiyya, katika markazi ya dawa islamia. Wa ibn khali, na mtoto wa khali wa mjomba wangu ambaye anaitwa Saleh. Saleh maana yuko pamoja na sisi, huna hapa, aidan vile vile. Indahu dukan, yeye ana duka, anasema ana duka kwa fi shari'i Imshighani, katika barabara au mtaa wa Michenzani, ndio anakusudia Michenzani Unguja. Yabi'u almalabisa, anauza nguo, wal ahdhiya, na viatu. Hidha ni kiatu, wal ahdhiya viatu, yani vingi. Almalabis ni jamu ya libas, nguo. Wa Muhammad, na Muhammad, wa Rajab, na Rajab, yataallamani alfaransiyata, wanajifunza lugha ya Kifaransa, fi taasisi suwahiliya, katika taasisi ya Kiswahili, wal lughati alajnabiyya, na lugha za kigeni wako hapa wanajifundisha. Balligh salami, zifikishe salamu zangu, ila kulli alahli wal ikhwani. Balligh salami, zifikishe salamu zangu, ila kulli alahli, kwa jamaa zangu wote, wal ikhwan, Na ndugu zangu wote fikishie salamu. Akhuka almukhlis, ndugu yako mkweli na mwaminifu. Atataja jina lake. Barua nyingine, risalatun min sadiqin, barua kutoka kwa rafiki. Yuhanniu, anampongeza sadiqahu, rafiki yake, bimaulidin jadidin, kwa kuzaa, kupata mtoto mpya. Sadiqi alhamim, rafiki yangu wa karibu. Alhamim ni alqarib, mtu ambaye wa karibu, rafiki yako ndani. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ba'd, talaqaitu al-khabar as-sa'id, ay nimepata, talaqaitu al-khabar as-sa'ida, nimepata habari yenye kufurahisha. Wal bushra al-'azima, nimepata bushra pia, yani kubashiriwa kuliko kwa kukubwa, kuliko kwa kutukufu. Bima wahabahu Allah, bima kwa yale ambayo au kwa lile ambalo wahabahu Allah lakum, Allah amekupeni nyinyi, min adhimi nawalihi, katika ule ukubwa na utukufu wa vipawa vyake. Nawal ni ile ata, yani vipawa vile anavyotoa Allah, atiya, vipawa vile anavyotoa Allah anavyogawa. Min adhimi nawalihi ay ataihi, katika vile vitu anavyotoa Allah, vipawa vyake. Alladhi razaqtum, ambavyo amekuruzukuni nyinyi. Faqumu lillahi bishukrin, simameni kwa ajili ya Allah kwa kushukuru. Hadhihi neema, neema hii, jaala Allah, Allah ajalie mubarakan, huyo mtoto awe ni mwenye kubarikiwa, salihan, tena awe mwema. Na dua ni hii, mtu akikwambia amezaa, unamwambia dua hii, barakallahu laka, Allah akubariki wewe, fil mauhubi, kwa kile katika kile ambacho umeruzukiwa, ai almarzuq, yule mtoto ambacho umepewa. Wa shakarta alwahiba, kadhalika mshukuru yule aliyekupa, aliyekutoa, ambaye ni Allah. Waruzikta birrahu, na Allah akuruzuku wewe wema wake, awe mwema huyo mtoto. Wabalagha ashuddahu, na Allah, Allah, Allahumma, Mola wetu mlezi, wabalagha ashuddahu, mjalie awe mtu mzima, awe kijana, aende awe ni mtu mzima mpaka afike umri mrefu wenye taa ndani yake, ndio maana yake. Na ziko nyinginezo, si lazima hiyo, waweza kumwambia yoyote, waweza kumwambia barakallahu laka wa baraka alayka waja'alahu Allahu mubarakan salihan laka wa ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyinginezo imekuja nyingi kutoka kwa salaf salih. Asalullah, na muomba Allah, an yumatti'ahu, Allah amjalie yeye, bisihhati tammati, kwa afya iliyotimia. Khitaman, mwisho, arju min Allah ta'ala, natarajia kutoka kwa Allah aliyekuwa ametukuka, an yassara balaka ay umuraka, Allah kufanyia pesi wewe mambo yako, maa afradi alailati, pamoja na jamaa zako wa familia. Alaila maana yake alusra, familia. Kafatan, wote Allah ajalie pesi, bisihatin jayidatin, kwa afya iliyokuwa mzuri. Wayaj'alu hayatakum, na Allah ajalie uhai wenu, mamluatan, ni wenye kujaa, bil masarrati, furaha. Sadiquka fil islam, rafiki yako katika Uislamu. Kwa hiyo insha Allah taala tutafikia hapo biidhnillah karim. Kesho tutakuja kuendelea maarifatullahi mpaka mwisho wa kitabu, ila akhir alkitab, mpaka mwisho wa kitabu. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik.